Kuna utofauti mkubwa sana nchi za wenzetu na nchi zetu Afrika. Wanaume na wanawake wanapokutana maeneo tofauti tofauti. Kwa wenzetu, mwanamke au mwanaume anapotoka ndani ya nyumba yake, kwa maana anaenda kwenye majukumu, iwe shule, iwe kazini, iwe kwenda kutafuta kazi, kilichomtoa nyumbani ndio anachotembea nacho njia nzima. Afrika, sababu ya umaskini wa akili, ni tofauti na wenzetu. Mfano, nenda kwa nchi za wenzetu, kutani airport, kutani kwenye masupermarket, sehemu za huwezi ukakuta, au kwenye treni, iwe kwenye mabasi, ukakuta wanaume wamekutana na wanawake, au mwanaume kakutana na mwanamke akageuka akatoa macho hivi anamwangalia yule mwanamke, yani na mpaka hata akasimama eti "Hi baby." Kwa wenzetu mwanamke yuko spidi kwa majukumu yake na mwanaume yuko spidi. Wakenya ndio wanaiweza hiyo hiyo ya spidi, kila mtu na spidi, lazima niwapongeze, sababu Kenya usipotafuta mkate wa siku utakula minyayo zako. Lakini Afrika vijana wakikutana kundi la wanawake, basi ni kugeuka na kulambalamba lips kuuzia sura wanawake, kwa sababu haina kazi. Yakikutana mashangazi ni kuwatolea macho wa mashangazi, yanunuliwe bia, yanunuliwe chakula, kwa hiyo yanadangia wanawake. Wanawake na wenyewe wanadangia wanaume. Unakuta mwanamke anatoka ndani anawaza sehemu gani kuna wanawake wanaume wenye hela. Akifika pale na kabia kake kamoja, anatarajia atakunywa kwa wallet ya mwanaume, chakula mwanaume, nauli mwanaume, posho mwanaume. Afrika. Lakini kwa wenzetu mwanamke anajinunulia na mwanaume anajinunulia. Ndio maana kila mtu ana spidi, sio kama Afrika. Mianaume inadanga, mianamke inadanga. Afrika yote hayo tunafanya kwa sababu ya umaskini wa akili. Vichwa kama bakuli lisilo hata na mchuzi kijiko kimoja. You better watch your back. Huo ndio utofauti kwa wenzetu na Afrika. This is Mambas 24. This is Russia. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Putin.